Naam, tukiendelea katika zoezi la ugawaji wa iftari saim katika jiji la Dar es Salaam, bado tupo katika upangaji na upakiaji wa vyakula hivyo, na kama mnavyoshuhudia na kujionea hapa tunaweka mafuta ya kula lita 3, mchele kilo 2, unga wa ngano kilo 2, tambi kilo 1, tende kilo 1 pamoja na mchele. Ndugu zangu Waislamu, uongozi na udhamini wa jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation unakuiteni nyote kushirikiana na sisi ili kuwafuturisha maskini ambao hawana uwezo. Tujitahid, huu ndio wakati wetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Patiliza nafasi, ya baghi alkhairi yammim wa ya baghi shar aqsir. Tupate, huu ndio muda wa kutoa ya Rab, huu ndio muda wa kutoa jamani, tujitahidini. Uongozi wa jumuiya uko tayari kushirikiana na yoyote anayetaka kujitolea kwa ajili ya Allah, basi sisi tuko tayari kushirikiana pamoja naye. Tuko tayari kushirikiana pamoja naye, asije akasubiri mtu mpaka ikafika saa akaanza kujuta, ya Rabbi, ya Rabbi arji'ni la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirejeshe nikatende mema niliyoyaacha. Kalla, muda umepita, sivyo hivyo, usisubiri ikafika hali hiyo. Hapa ndipo pakupatiliza, hapa ndipo pakupatiliza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a walkafiruna humu dhalimun. Huu ndio wakati wako, usisubiri saa ambayo haina biashara wala haina udugu wala hakuna tena uombezi, isipokuwa yale ambayo umeyatanguliza ndiyo yatakayokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama hakuna chochote kitakachokufaa isipokuwa mali zako ulizozitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahid, tutoe. Jumuiya ya Taqwa iko tayari kushirikiana na yeyote yule anayetaka kutoa.